Ndugu zangu upande wa pili naye wanaharibu sherehe.
Wameharibu sherehe sasa ndugu zako.
Wewe wageni wamekuja, kwani usiwapokee hata kama wanakuja na mizigo mengi? Chukua mizigo yao weka ndani, utauliza baadaye, baba jamani, hapa mmeweka nini kwenye huu mfuko? Wewe unamuona mtu unaanza kumuhisi, kaja na uchawi, kaja na uchawi. Lile tangazo naye ni shida la adhamu.
Watu wanakwambia kwamba ujio ule walikuamini mizigo mingine itakuwa mizito sana, anashindwa kubebeka.
Ndio maana mimi nimekwambia hivi, mgeni hata siku zote akija nyumbani kwako, wewe mizigo usihangaike nayo, dili nayo wewe mwenyewe, kwamba mpokee mizigo yake weka ndani. Baadaye mkikaa mkizoeana kile, mkiongea maneno mawili matatu, mwambie ndugu yangu, hapo ujue siku hizi kuna polisi, wapo wakali, kuna sheria. Mizigo yenu naomba tusachi, kuna nini? Sio naanza kuhisi kitu kama hichi, angalia tayari ushaharibu pilau, ushaharibu ubwabwa. Sasa hivi hatuoni pilau, hatuoni sijui, yani sijui nikutajeni.
Pilau ulijiandaa kuangalia vitu vya Mpanzu.
Mimi sio kama nilijiandaa, mimi niko kamili, tiketi nikikuonyesha hapo utalia. Mimi sio mbabeshaji kama unavyojua, au mimi sio mtu wa kubebwa kama unavyojua. Najibeba mimi na nikichoka nitawaambia nibebeni.
Kwamba leo ilikuwa ni siku ya kufuta uteja.
Leo ilikuwa ni siku ya kumaliza kabisa kila kitu, ndio maana wenyewe wamegundua, na hapo walikuwa wanakupa 10 badala zile 5. Na bango sisi tusingeweka, maana sisi sio washamba. Sijui nikwambie.
Kwa hiyo wametegua mtego.
Wameshategua mtego. Mtego wao waliotegua ndio huu, ameshaharibu sherehe tayari, hamna kitu.
Lakini wenyewe mmekuja na ubaya ubwela.
Sisi tulikuja na bwana, ndio maana unaambiwa hivi, semaji langu acha liuze magari. Maana maneno aliyoyaleta ubaya ubwela tayari watu washaogopa tayari.
Kwa hiyo sasa tunasema udugu umara.
Ubaya ubwela. Hamna udugu.
Acholile kachola.
Sio hivyo. Aliochora kachora Yanga, sio Simba. Simba hajachora.
Nani anaonekana kamkimbia mwenzie?
Hivi nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe kwenye kanuni, tuende kwenye kanuni zile za mpira. Kama unavyojua. Mpira ulikuwa unachezwa saa ngapi?
Saa 10:15, saa 1:15.
Haya, mgeni akija saa 1 kuja kufanya mazoezi utamkataza?
Umeisoma andiko la bodi ya ligi?
Hilo sijalisoma.
Umelisoma andiko la bodi ya ligi? Kwa mujibu wa andiko ya bodi ya ligi, ukiangalia vizuri pale Yanga hana lawama.
Sijalisoma, ndio maana
Ni taarifa tu hazikuwa sawa. Kwa hiyo unamtoa mwenyeji hana lawama.
Sio tatizo hilo. Hata kama umemwacha akafanya nani yake, kwani wewe kulikuwa unaogopa kuna nini? Kuna kitu gani alikuwa unaona amebeba?
Kwani kuna kauli ambayo Yanga amesema yeye leo aleti mechi.
Kwa nini kaacha mabauza wakatoa gari ya Simba ndani?
Yanga kwa mujibu wa Ally Kamwe, wao timu yao inakuja saa 11.
Wana walinzi, ndio maana walikuwepo jana hapa. Tufuatilie zile nani clip zile. Unasikia? Tufuatilie zile clip za jana zilikuwa zinarushwa. Na hata mwenyewe ulikuwa upo hapa. Nikikuuliza uwezo kaniambia. Kwa sababu lazima utaogopa wewe uko kusimamia kwenye kazi yako. Na mimi kama mimi, umeona? Hapa ulipo hapa tayari wameshaona kwamba jamani hawa ndugu wanakuja na kitu fulani, lakini wenyewe wanahisi. Usipende kuhisi kitu, ndio maana nakwambia mgeni akija nyumbani kwako simsachi kwanza.
Watu wanasema ile BM ilikuwa na wazee. Wazee walikuwa wanaenda wapi? Wanaenda kufanya warm up.
Hiyo kwanza ilikuwa sio kuingia, ilikuwa inajulikana kabisa iko pembeni.
Walikuwa wanaenda wapi? Wazee walikuwa wanaenda wapi wale?
Wale walikuwa wanasindikiza vijana wao kuja kufanya kazi.
Lini wameanza kusindikiza vijana kufanya kazi?
Kwani haijawahi kusindikizwa vijana na wazee?
Wazee BM nzima.
Bwana, tukitaka kwenda kucheza na Waarabu wazee wanaenda, kwa nini wanaenda?
Swala ni katika mchezo wa dabi. BM nzima ina wazee.
Ndio maana naambiwa hivi, kuwa na wazee ni kawaida. Unaambiwa ukubwa ni dawa.
Kwa hiyo walikuwa wanaenda kutega. Walikuwa wanaenda kutega.
Ukubwa ni dawa. Hawaendi kutega, wanatega nini?
Kwa maana yake saa hizi, kwa maana yake mtego umeteguliwa na mechi imeahirishwa.
Wale walikuwa wanakuja kwenye mazoezi kaka. Hakuna mtego ulioteguliwa. Ndugu yangu kaogopa, ndio maana akaamua kufanya vile, kufanyia mtu figisu figisu ili mradi wateguke waondoke. Walikuwa wanakufa 10.
Dabi hii ilianza na tetesi za kufungiwa kwa Ally Kamwe, likapita. Ikaja tetesi za Simba kuzuiwa kuingia uwanjani, ikapita. Leo taarifa kabisa ya mchezo haupo. Soka letu linaenda wapi?
Kufungiwa Ally Kamwe ni kawaida kwa sababu yule ni mtoto. Kwanza anaongea vitu vya kitoto, ndio maana unakuta anaongea maneno yake hana mpaka. Unajua ukiwa na maneno ya mpaka uweze kufungiwa. Unamwona Ahmed Ally kafungiwa. Unamwona Manara alifungiwa, Manara alifungiwa baada ya kumtukana tu mtu. Lakini kwenye usemaji wake tangia anaanza na Simba mpaka leo hajawahi kufungiwa. Na mimi kwenye Tanzania hii sijawahi kusikia kwamba kuna mtu kafungiwa. Kufungiwa, alifungiwa jamaa mmoja wa timu za hizi ndogo hizi, lakini sijajua ni timu gani. Ila tu kuna kitu kimoja. Huyu alifungiwa sababu ya hiyo. Lakini mpira wetu kwa sasa hivi jinsi wanavyoenda kuleta mambo ushirikina, wanaupoteza kwa sababu kuna watu wametoka Kenya. Hapa nimeongea na Mwamba sasa muda si mrefu. Kaambia katoka Kenya, katumia hela zake. Tuache wa Kenya. Hawa wa Mbeya, hawa Kigoma, hawa Singida kwetu ndio nyumbani. Si niongee nyumbani ili ujue.
Umeona? Kwa hiyo cha kufanya hapa, hawa ndugu zangu wameharibu wao, wasitulaumu sisi, na sisi wamesimamia pale pale ilipokuwepo. Sawa?
Bwana ndugu yangu, mimi nikushukuru na nikupe pole sana.
Na mimi nakushukuru.
Kwa sababu leo ubaya ubwela umetoweka.
Leo
Naona hali ilikuwa inafanya yake.
Hii hali iliyokuwepo kwa nyumbani, watu wanasemaje? Unatafuta ugali, yani umenje hoho na maya wakandoa wali, ina maana ni ugali unakula. Ilikuwa leo tunakula ugali hapa.